Ilikuwa ni kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize katika viwanja vya Mlimani City pale ambapo kwa mara ya kwanza kwenye uzinduzi huo alipopata nafasi ya kuongea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alifunguka na kusema kwamba safari zake za sasa hivi ambazo atakuwa anasafiri atakuwa anaenda na wasanii, na hii ni wiki moja iliyopita. Hivi karibuni ameenda Japan huko, na katika kufika huko Japan ameenda na wasanii tofauti tofauti wa filamu kutokea nchini Tanzania hapa. Kuna picha mbalimbali zilikuwa zinatembea mitandaoni zikimuonesha namna ambavyo ameenda na wasanii hao. Karibu sana, mimi naitwa Mjumbe wa Burudani. Hakikisha kwamba unabonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu, na vile vile bonyeza alama ya kengele kupata notification pale ambapo tutaachia taarifa yote. Sio kitu kidogo na sio kitu ambacho cha kawaida kupewa nafasi nzuri kwenda na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan nchini Japan kwa ajili ya kufanya ziara. Rais Samia ana ziara siku 7 nchini humo, amekutana na viongozi tofauti tofauti wa Japan, lakini pia amekutana na waandaaji wa filamu wakubwa kutokea nchini Japan huko. Kama ambavyo unaona picha nyingi zilikuwa zinasambaa mitandaoni zikionyesha ambavyo alikuwa amesimama na viongozi wa Japan, lakini pia akiwepo na Elizabeth Michael maarufu kama Lulu, mke wa Majizo, mmiliki wa EFM, lakini pia akiwepo Lamata, mtaalam kweli kweli huyu, Jua Kali kama unaifuatilia ni director wa Jua Kali, si ndio? Amekuwa akitoa nafasi kubwa sana kwa Watanzania, lakini pia kutoa nafasi kubwa kwa wasanii kuonyesha kile ambacho wanacho, lakini kuonyesha namna gani ambavyo wanaweza wakasaidia ili sanaa kiujumla kufika mbali. Hii ni siku nyingine mubashara ambayo Watanzania wamebarikiwa kuona namna gani ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amezidi kufuatilia na kuisaidia sanaa kunyanyuka kufikia malengo yake ambayo inataka kufika. Ni kipi ambacho unaweza kucomment hapo? Andika comment yako kama ambavyo unaona hapo. Lakini kikubwa ambacho kinaendelea ni kwamba wanaendelea kupata mashavu wasanii wa Kitanzania hapa. Nafikiri baada ya kurejea kutoka nchini Tanzania baada ya ziara ya siku 7 Daktari Samia Suluhu Hassan huko Japan, kuna kitu kipi ambacho nafikiri tasnia itakuwa imeongeza baada ya wawakilishi hawa kwenda kuwakilisha taifa kiujumla kupitia sanaa hususan kwenye maigizo. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani, bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu. Una ujumbe gani kwenda kwa hawa ambao wameenda huko, lakini pia comment yako ni ipi? Asante, endelea kufuatilia Kaje TV.